Ya kuamrisha polisi.
Na kama mnataka kuendelea, mtajua hamjui.
Hawezi kuamrisha polisi. Polisi iko independent.
Ya maandamano ya kesho, mtoto ya Mjaluo usiende. Iko wenye wanataka maandamano, tuko na Kalonzo Musyoka achukue hii Ukambani. Wakamba hawezi kutembea kwa barabara, Mjaluo ndio anajua kutembea kwa barabara. Hakuna Kikuyu anaweza tembea kwa barabara, ni Mjaluo ndio lazima atembee kwa barabara.
Bwana Ruto na wenzake wamekataa kutii amri.
Sasa ukishashindwa, brothers and sisters, you accept it. Accept it.
Mambo ya maandamano ya kesho, mtoto ya Mjaluo usiende.
Tunarudi uwanjani.
Mtoto ya Mjaluo usiende.
Hii maneno ya maandamano.
Tunarudi uwanjani.
What is the end game of maandamano?
Iko wenye wanataka maandamano, tuko na Kalonzo Musyoka achukue hii Ukambani.
And I know.
Wakamba hawezi kutembea kwa barabara, Mjaluo ndio anajua kutembea kwa barabara. Hakuna Kikuyu anaweza tembea kwa barabara, ni Mjaluo ndio lazima atembee kwa barabara.
Huh?
Hakuna Mluhya anaweza tembea kwa barabara.
We are prepared.
Hata Kalenjin hawezi tembea kwa barabara, ni lazima Mjaluo ndiye apelekwe kwa barabara.
Maina Kamanda alituonya mapema.
Nini namaliza watoto wetu? Nini nakuwa kama mtu mwingine yuko hapa Mombasa, sijui anaitwa Mackenzie.
We know them.
Bangi, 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 bangi.
Demonstration.
Tunarudi uwanjani.
Haiwezekani. Sitaruhusu mali ya mwananchi kuharibiwa.
Fanya maandamano hata hektari hatuwezi kufanya.
What is the end game of maandamano?
Wamekataa kutii amri.
Have to be stopped.
Wafunge njia wasifunge, sisi sote tuelekea wapi?
What is the end game of maandamano?
Napeleka kumbukumbu katika ofisi ya County Commissioner.
Hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya.
Na mamlaka ya kuamrisha polisi.
Na kama mnataka kuendelea, mtajua hamjui.
Hawezi kuamrisha polisi. Polisi iko independent.
Enough is enough.
Na sisi hatutaki kuharibu mali ya mtu yoyote. Na maandamano ya amani.
Hata ukiweka sufuria kwa kichwa miaka 3, bei ya unga itapungua?
Gharama ya maisha bado iko juu, si bado iko juu?
Eh?
Si bado iko juu?
Gharama ya maisha ishuke chini. Hapo ndio lengo letu.
Sitaruhusu mali ya mwananchi kuharibiwa.
Wewe ulikula kiapo. Mtoto wa Kenyatta akakupatia ile panga mrefu ya kulinda nchi.
Tunafanya maandamano, napeleka kumbukumbu katika ofisi ya County Commissioner.
Haya, twende sote. Neema imetufikisha umbali huu. Neema imetupa kibali hichi. Neema, neema, Wakenya, neema, tukiomba neema, natangaza neema, ni wema wa Mungu neema. Haya, twende sote. Ufisadi, neema imetufikisha umbali huu. Tukiomba, neema imetupa kibali hichi.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment ya kutupatia viongozi wale wanakuja kutuibia? Sisi hatuna nguvu, sisi hatuna nguvu yoyote, sisi hatuna uwezo. Yote inayofanyika, watu wa Uasin Gishu, watu wa Trans Nzoia, watu wa Kakamega, wale wanaotoa mahindi, watu wa Bungoma, watu wa kila pahali ambao hawana ajira yoyote, wanatarajia kupata mahindi ili wapeleke watoto yao shuleni. Mungu, sina nguvu mimi. Mimi ni mdhaifu katika maisha yangu, pia hupigwa. Kuna NSSF tulitengeneza 260 million billion. Sasa hivi napigwa na mama mmoja wa FK ili hizo pesa siibiwe vile za NHIF zimeibiwa. Ewe Mungu, usituache sisi peke yetu, watu maskini hatuna nguvu. Mungu, simama na sisi, ingia kwa roho ya mtoto wa Kenyatta. Mungu atuokoe ili nchi hii ibadilike. Kukiwa kuna mwizi ndani yetu, Mungu usione aibu kutuondolea. Sisi hatuna nguvu Baba, nchi hii ni yako. Ulituleta hapa ukatuangusha kwenye mbwa zenye meno kubwa, fisi. Ewe, tutoe katika haya meno Mungu. Watu wanachukua mahindi, watu wanaochukua mahindi na ni watoto wa area hii. Mungu, hata kama sisi tuliwazaa usiku ama mchana, ni watoto wabaya, utuondolee mbele yetu. Mungu, hatuna nguvu, yote tunawacha kwako, tukiamini vile ulivyomtuma Yesu Kristo anayeketi katika mkono wako wa kiume sasa aje afe kwa dhambi zetu. Mungu mtume tena polepole asaidiane na malaika Gabriel atutolee hao wezi. Amin.